Anaitwa Mole wa Putin, anaitwa kibaraka wa Putin. Yes, unaweza ukasema ni shushushu wa Putin katika jeshi la Ukraine. Tunaambiwa kwamba mole wa Putin katika jeshi la Ukraine akamatwa wazi wazi, akamatwa on the spot na kuwa fired toka kwenye jeshi, na sasa uchunguzi unafanyika dhidi yake. Ni nani huyo hasa? Ni nani huyo mwamba? Anaitwa Roman Gradik. Roman Gradik yeye alikuwa ni kamanda wa kikosi cha ndege zisizokuwa na rubani cha Ukraine, USF. Kamanda huyo, jenerali huyo amesimamishwa kazi. Kwa nini amesimamishwa kazi haswa? Amesimamishwa kazi kutokana na madai ya kuwa na uhusiano na Urusi. Idara ya usalama ya Ukraine SBU inakagua historia ya Gradik, inamchunguza huyu Gradik, background yake ikoje haswa. Kwa nini anachunguzwa? Kwa nini yametokea haya? Roman Gradik anachunguzwa kufuatia ripoti kwamba mke wake ana passport ya Urusi na anaishi Crimea. Na wakati huo huo binti yake, kuna mashindano yalifanyika, binti yake akaenda kushindana, yawezekana ni kwenye Olimpiki, sina uhakika, hawajaeleza ni mashindano gani, nije niyafanyie uchunguzi. Binti yake huyo jenerali alishindana kwa kutumia bendera ya Urusi. Yawezekana pia aliimba wimbo wa taifa la Urusi. Inasemekana kwamba hii ndo sababu ya jenerali huyo wa kikosi cha wanaanga wanaotumia ndege zisizokuwa na rubani cha Ukraine kuwa fired na kuwa under arrest. Ni vigumu kupambana kwa njia hiyo, ni vigumu kupigana kwa staili hiyo. Watapigana na nani? Watapambana na nani wakati wao kwa wao wanazungukana, wakati wao kwa wao hawaaminiani? Ni nani hasa atapewa jukumu la kupambana na Putin na jeshi lake? Ni nani hasa katika Ukraine? Kumbuka siku zilizopita, kumbukumbu zangu kama ziko sahihi, hata mwaka mmoja haujapita, ni jenerali mkuu wa Ukraine, jenerali huyo akiitwa Valery Zaluzhny, alikuwa fired kutoka kwenye nafasi yake, alikuwa fired kutoka kwenye uongozi, akawekwa kando kwanza. Kwa nini Zaluzhny alikuwa fired? Kwa nini Zaluzhny aliondolewa kuwa jenerali mkuu, kamanda mkuu wa majeshi ya Ukraine? Taarifa zilizotoka ni kwamba alikuwa na uhusiano wa karibu na Moscow, na pia alikuwa anajiandaa kuwa rais wa Ukraine. Alikuwa anataka kupambana na Zelensky ili amuondoe Zelensky madarakani. Zelensky kupitia vyombo vya habari, kupitia nchi za Magharibi, wakamria timing Zaluzhny, wakamuondoa kwenye uongozi. Na hivi sasa tunapoongea, Jenerali Zaluzhny yuko nchini Uingereza akiwa kama balozi, yaani kaondolewa kabisa kabisa kwenye mfumo wa jeshi. Na kama angekuwa mtu baki, kama angekuwa mtu wa kawaida, ungekuwa mwisho wake. Lakini ana wafuasi wengi, watamfanya nini sasa? Nikikumbuka habari za Zaluzhny, nikaja kupata na habari hii tunayoongelea kwamba more wa Putin Roman Gradik naye tunaambiwa kwamba ni shushushu, naye tunaambiwa kwamba ni more, naye tunaambiwa kwamba ni kibaraka wa Urusi katika serikali ya Ukraine. Do you see that? Unadhani kuna usalama ndani ya Ukraine?
Kama kwenye Urusi kuna kibaraka.
Wakati haya yanatokea, kumbuka habari iliyotoka hapa, kuna kamanda mmoja amefutwa kazi pia juzi juzi. Kwa nini alifutwa kazi? Anaitwa Jenerali Nikolai Oreshchuk. Habari zake tumezitoa hapa. Huyu mwamba alifutwa kazi, alikuwa ni kamanda wa kikosi cha anga cha Ukraine. Alifutwa kazi baada ya kuzozana na mbunge wa Ukraine. Mbunge huyo akiwa anatoka katika chama cha Vladimir Zelensky kiitwacho Servant of the People. Alibishana na mbunge huyo akamwambia, wewe ni kibaraka wa Urusi, maneno yako kuna siku utakuja kuniomba samahani, hata ikiwa ni mahakamani. Zelensky hakulaza damu, on the spot akamfaya huyo jenerali maskini. Mpaka leo hii sijui jenerali huyo yuko wapi, sijapata taarifa zake. Hiki ndicho kinachoendelea nchini Ukraine na hiki ndicho kinachoendelea kwenye serikali ya Kiev. Kwani unabisha bana, baraza la mawaziri limetikisika, likatikiswa, linahangaika, linasambaratika. Bahati nzuri taarifa nyingi kati ya hizi Bwana Mizozo amezitoa au atazitoa hapa hapa. Kama hajaziweka basi zinaandaliwa, zitawafikia kwa kina. Nafasi nyingi sana katika baraza la mawaziri la Ukraine ziko wazi. Inasemekana karibia nusu, ndiyo karibia nusu, hawapo. Ni mtikisiko katika serikali ya Kiev. Kutoaminiana. Mashambulizi ya Urusi yanapozidi, mashambulizi ya Urusi yanapoambatana, yanasababisha dhoruba kali nchini Ukraine, kuanzia kwenye uongozi mpaka kwa raia wa kawaida, inakuwa ni patashika, nguo kuchanika.
Hilo ndo la kwangu.
Ilifikia hatua mbunge wa upinzani nchini Ukraine, mbunge huyo akiitwa Irina Herashchenko. Irina Herashchenko alishatamka wazi wazi kwamba serikali iliyokuwepo ni serikali gani isiyokuwa na mawaziri? Ni serikali gani hii inayosababisha mzozo wa kiakili kwa wafanyakazi ambao mamlaka haiwaamini na bado inaendelea kuwafumbia macho?
We hiyo.
Akasema hii serikali haieleweki, bora itafutwe namna ya kuunda serikali ya kitaifa, serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali hiyo itamaliza mgogoro wa uongozi uliopo kuliko serikali hii inayoshikiliwa tu na timu ya kisiasa ya Zelensky. Wanachimbana, wanakabana wao kwa wao. Mashambulizi yamekuwa mengi mpaka na wao wanaanza kushambuliana badala ya kuishambulia Urusi. Sasa viongozi wa Ukraine wanashambuliana wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao. My God.